Mchezo ulikuwa ni mgumu kutokana na ulinzi wa timu ya Mbao ulikuwa ni mgumu, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu ameshinda mechi.
In football, the cup games all in the world, you have every time surprise. No, because you play with the team, second division, you are sure for winning this game. For that, we prepare my team with big, big, big serious, with big responsibility and big respect for another team. This team play today, all my congratulations for his that prestation. I don't know his English or not. And I know when the condition is difficult for that, we respect all this moment before this game. We change with my player for responsibility, for the no relax before this game, you respect. And ashkuru sana my player for this discipline, for this respect. Sport, you respect every time your adversary. I don't know in English. And Alhamdulillah, we have too much player out because injury, because anything. But the player play today, I'm very happy for all. You don't need. I think you don't need the translate.
Tuliingia na game plan ya kuheshimu Yanga na tumecheza, naweza kusema vijana wangu wamecheza asilimia 65, waliweza kufanikiwa, lakini waliruhusu kipindi cha pili Yanga akaanza kupata matokeo. Lakini niseme kwamba mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa mechi ya kupambana, ambayo ni mechi ambayo nilitarajia ili nitengeneze kitu, kwa sababu nashiriki ligi daraja la pili, hii mechi iweze kunipa matokeo mazuri kwenye daraja la pili. Nilijua kwamba Yanga wanapokuwa kati wanapoanza kuchelewa kupata matokeo huwa wana move wengi. Kwa hiyo nikajua striker wangu anaweza akapambana na watu wale watu wawili ambao wanabaki. Kwa hiyo ndio maana nilingana mfumo ili watu wengi wawe nyuma ya mpira kuweza kuwamiliki Yanga.
Kocha, baada ya kufanya mahesabu, mchezaji wako mmoja ameonekana kama hajakubaliana na hali halisi. Nini kwa kinaendelea?
Haya mambo kwenye mpira yapo. Inategemea na yeye ana react vipi, anaweza akajiona labda bora zaidi kuendelea mchezo, lakini sisi tuliokuwa nje huwa tunaona kwamba tayari ameshafeli, tuweke namba plan B tupate. Ndio maana nilikuwa namtoa yeye alibaki peke yake, nikaingiza mastrika wao wawili. Unaona, sasa yeye naona hakukubali, lakini ndio changamoto za mpira. Tatizo niseme kabisa ukweli kwamba niliokutana nao mimi ni wapo bora na timu yangu underdog. Wachezaji wengi kama wangepata, yani ningekuwa na ubora hata wawili kama wa timu ya Yanga Afrika, mimi ningepata matokeo, lakini umeona kile ambacho nilikuwa nataka kuitengeneza wanafeli. Kwa hiyo tukitaka kuchukua mpira hii twende pale, wanapoteza mipira. Kwa hiyo ningekuwa na wale ambao wazoefu hata wawili pale mbele, mimi ningeweza kupata matokeo. Kwa hiyo wao kuwa na katika upungufu kwamba hawajacheza michezo mingi na sisi wenzetu, kile ambacho nimekipata hapa siwezi kukiweka tena na wenzetu, kwa sababu tunataka pointi tatu. Lazima namba ya kwenda kule juu itakuwa kubwa, kwa sababu tunakutana na wenzetu wanaofanana na sisi. Lakini huu mchezo kuna kitu umenipa ambacho kitanisaidia mimi kwenye ligi yangu ya daraja la pili. Kama nimeweza kuwadhibiti Dar es Salaam, kwa nini nishindwe kupata matokeo kwa timu tunaofanana nao? Kwa hiyo nilikuwa nategemea kitu.